Jambo na karibu sana katika Mizani ya Wiki, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kujua moja ambavyo ya mambo ambayo yamekuwa ni mjadala katika juma husika. Hii leo tumemwalika Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji ambaye pia ni mbunge wa Nyasa, Mhandisi Stella Manyanya, ili kuweza kuangazia baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yametokea, ni pamoja na swala zima la kuadimika kwa saruji ambako serikali ikaamua kuingilia kati na kutoa ultimatum ama makataa kwa wazalishaji na wadau wote ambao wanahusika ili kuhakikisha kwamba mambo yanarejea kama kawaida mara baada ya kushuhudia bei ya saruji ikianza kupaa. Juma moja limekamilika na leo tunataka kujua wamefikia wapi hawa wazalishaji, lakini pia serikali inaridhishwa kwa namna ambavyo maagizo aliyotoa na ambavyo yamekwenda kutekelezwa. Haya yote tutaweza kuyapata hapa, lakini pia tutaangalia mambo mengine ambayo yanafanywa na wizara hii ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Kumbuka serikali ya awamu ya tano wakati inaingia iliweka ahadi ya kwamba itajipambanua ya kuwa na viwanda vya kutosheleza. Tutaangalia huo mkakati pia unaendelea kwa kasi ya namna gani. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye ninakualika na karibu sana Naibu Waziri.
Asante, asante sana.
Kwema na pole sana kwa pilika pilika.
Sisi wazima. Asante.
Kuna hili swala la saruji ambalo majuma mawili nyuma kulikuwa ni shida. Wakazi wa Dar es Salaam walalamika, mikoani nao hali ilikuwa kama hiyo. Kwa ufupi, hebu tueleze shida ilikuwa wapi hadi mkaamua kuketi na wadau wote wakiwemo wazalishaji na hata wale wengine ambao wanahusika kwenye kusafirisha saruji na hata wale ambao ni wazalishaji wa makaa ya mawe ambao yanatumika zaidi katika viwanda hivi.
Asante sana kwanza Azam TV kwa kunialika katika kipindi hiki, na nizidi kuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkifuatilia utendaji katika wizara yetu na kuwahabarisha wananchi hatua kwa hatua. Tunasema asante sana kwa sababu katika masuala ya ujenzi wa uchumi hususan katika masuala ya viwanda peke yetu hatuwezi, lakini tukishirikiana na wadau wote kama nyinyi, basi mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Ni kweli kabisa kwamba kulitokea hali ya kutokuwa na upatikanaji wa simenti ya kutosha katika maeneo yetu mbalimbali ya nchi, na baada ya kuona kuna hiyo changamoto kubwa, ikizingatiwa kwamba sasa hivi ukiangalia uchumi mpana wa nchi unategemea sana upatikanaji wa simenti. Kuna miradi mingi ambayo inaendelea ambayo ni miradi ya watu binafsi ikiwemo nyumba zao, lakini vile vile kuna miradi mikubwa ambayo imekuwa ikitekelezwa na serikali yetu, miradi kama ya ujenzi wa reli yetu hii ya Standard, lakini vile vile ujenzi wa vituo vya afya, maboresho katika elimu na mambo mbalimbali. Yote hayo yanategemea sana upatikanaji wa saruji. Sasa kwa mazingira kama hayo unakuta kwamba wadau wanakuwa walishapanga bajeti wapate saruji kwa bei fulani, alafu ghafla unakuta saruji haipatikani au inapatikana kwa bei ya kulanguliwa. Hiyo sio adhima ya serikali. Kwa hiyo ilibidi tuwaite wadau wote katika mnyororo mzima wa utengenezaji wa simenti. Tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka huu tulikaa, na bahati nzuri wadau karibu wengi walijitokeza, na tulikuwa kwenye kile kikao cha pamoja na tukaweza kuongea kwa uwazi kujua nini chimbuko na tatizo ambalo limetufikisha hapo. Kwa hiyo baada ya mazungumzo ya muda mrefu kwamba ilijitokeza kuna fursa ambayo ilipatikana nje ya nchi. Wadau walipata masoko katika maeneo mbalimbali ikiwemo Kongo, Rwanda, Malawi na Kenya vile vile, ambako pia sasa nao wamekuwa na mahitaji ambayo walikuwa wanachukua kutoka humo nchini.
Hapa nchini.
Na hiyo kwetu sisi tunasema kwamba ni jambo zuri sana. Lakini hata kama utauza saruji nje, lakini miradi ya ndani ikashindwa kupata saruji inayotakiwa, ina maana madhara yake yatakuwa ni makubwa sana kuliko pengine hata hiyo faida unayokimbilia kuitafuta huko nje. Kwa sababu ile ya nje inaweza ikawa ni faida ya watu wachache kwa kiwanda kile kimoja labda kilichouza, lakini madhara ya kuto kupatikana kwa saruji nchini inakuwa na madhara mtambuka. Ajira, lakini vile vile kukwama kwa miradi, kuto kufikiwa malengo kwa muda uliotakiwa. Kwa hiyo ilibidi tukae tuweze kujadiliana, na baada ya kugundua hilo basi tukasema kwamba yote mawili ni mema.
Kupeleka huko nje ni neema, ni fursa, lakini pia kutokuwa na saruji ya kutosha nchini ni jambo ambalo halikubaliki. Sasa nini kifanyike? Kwa sababu mwanzo wakati tunaongea ilikuwa tu mwingine anasema unajua, kwa sababu nilikuwa na mitambo yangu ilikuwa katika hali mbaya, ilibidi nifanye ukarabati.
Ukarabati.
Lakini sasa unajiuliza mitambo yote ilikuwa inakarabatiwa kwa wakati mmoja?
Kwa wakati mmoja.
Sio jambo rahisi. Lakini kwa sababu ule mkutano ulihusisha wadau wote wakiwemo wasafirishaji, tuliweza kupata siri zote ambazo zilikuwa zikijitokeza, na wengine labda wamekwama katika baadhi ya mambo ambayo pengine kwa kuongea pamoja yangetuwezesha sisi kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba kwanza tuhakikishe soko la ndani lijitosheleze.
Okay.
Halafu baada ya hapo tukishajitosheleza tuendelee na jitihada hiyo ya kuuza nje. Kwa hiyo hakukuwa na zuio la kukataza kabisa wasiuze nje, lakini kila kiwanda kina eneo lake ambalo linakuwa lipo jirani na kile kiwanda. Haiwezekani mahali kuna kiwanda kwa mfano kama Mbeya, simenti inayopatikana Mbeya Tembo, halafu isionekane pale. Tunasema wa kwanza kukufuatilia na kukushika utakuwa ni wewe kiwanda cha Mbeya, sio? Kwa hapa Dar es Salaam tuna kiwanda cha Twiga, tuna Nyati ambao wako kule Kigamboni, lakini pia kuna Rhino na wengine wengine, lakini pia Tanga.
Twiga. Kigamboni.
Kwa hiyo tulijaribu kujadili changamoto zote ambazo zilikuwepo kama wadau kwa pamoja. Na kwa kweli nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana na kuwapongeza kwamba wameweza kushirikiana vizuri na serikali yao katika kuona kwamba pengine walikuwa wanafanya bila kutarajia kwamba yale tuliyokubaliana yameweza kutekelezwa vizuri, kwa sababu saruji ilikuwa imepanda bei mpaka kufikia 22,000 katika baadhi ya maeneo. Ukiuliza kwa nini, hamna sababu inayojitosheleza. Lakini sasa hivi saruji imerudi kwenye bei zake zinazotakiwa, na tunazidi kusisitiza kwamba watu, wadau wetu mbalimbali, wananchi wanafahamu kwamba kabla ya hizo wiki mbili saruji ilikuwa inauzwa kwa bei ipi. Tungependa bei iendelee kubaki vile, kwa sababu hakuna sababu ya kuongeza hizo bei. Lakini vile vile tuliweza kujifunza kwamba hata namna ya uuzaji wao ni kwamba hizi saruji zinapouzwa kuna utaratibu ambao wenye viwanda wamejiwekea, wana maajenti wao ambao wanawapa wao ndio wanawapa hawa wauzaji wadogo wadogo. Kwa hiyo tutakachofuatilia sisi ni kuona ni mfuko wa saruji upi unaouzwa kwa bei kubwa. Ina maana huyo kama atakuwa ameamua labda muuzaji yule mdogo mdogo kuulangua, ina maana hajaweza kutii yale maagizo ambayo yametolewa na serikali kwa kushirikiana na wale ambao ni wazalishaji wake. Kwa hiyo moja kwa moja pale tutakapochukua hatua, ina maana itakuwa ni hatua inayoangalia katika mlolongo mzima wa mfumo ule. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu kwamba wananchi kwanza wameendelea kutoa ushirikiano wa kutoa taarifa hali ya upatikanaji wa simenti kwamba sasa imeanza kupatikana vizuri, lakini pia kwa upande wa upatikanaji wa usafirishaji kulikuwa na changamoto katika baadhi ya viwanda ambavyo vilikuwa nasema kwamba hali ya barabara sio nzuri. Kwa mfano niliamua kutembelea kiwanda cha Lake kiko Kigamboni, ambao walilalamikia zaidi swala la miundombinu ya barabara. Barabara inajengwa kwa kiwango cha lami, lakini katika baadhi ya maeneo bado haijafikiwa kujengwa kwa kiwango cha lami, na hali ya udongo maeneo yale ni udongo mlaini, lakini yanakwama.
Yeah, kwa hiyo magari yanakwama.
Lakini kwa sababu kikao kile kiliwahusisha pia wadau kutoka TANROADS, tulikuwa pamoja, kwa kweli wamechukua hatua nzuri.
TANROADS.
Jana wakati natembelea nimekuta vifusi viko pale vinaendelea kwa ajili ya kurekebisha ile barabara, na huu ndio utendaji wa pamoja tunaofikiria kwamba ni mzuri katika ujenzi wa uchumi wa viwanda. Kwa hiyo hali inaridhisha na naamini itaendelea kuridhisha. Na kwa upande wa makaa ya mawe tumeona pia makaa ya mawe yameendelea kusafirishwa kuwafikishia hao wenye viwanda kwa wakati. Hakuna malalamiko tena, kwa sababu nimewauliza wasafirishaji, wanasema sasa hivi ukienda mara moja unapata mzigo. Mzigo wa simenti unapata mara moja, mzigo wa makaa ya mawe unapata mara moja. Hayo ndio tunayoyahitaji sisi, utendaji wa pamoja katika kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa imara.
Kwa pamoja. Hakukuwa na hujuma zozote, labda wenye viwanda walitaka walitikise kidogo soko ili bei ipande.
Siwezi kusema kwamba kulikuwa na hujuma, kwa sababu hujuma ni pale mtu ambapo ana nia ya kutaka mwingine aharibikiwe. Pale ni kwamba kilichojitokeza kulikuwa na fursa Ya soko la nje ambayo ilionekana kuwa na kivutio kwa bei zaidi.
zaidi
Wakasahau mteja wao wa kudumu ambaye ni soko la ndani. Lakini baada ya kuzungumza na kuelewa hiyo hali, wote wamekaa vizuri na sisi tunawapongeza kwamba wamelitambua na tunaendelea vizuri.
Uligusia swala la miradi mikubwa ambayo Tanzania tunaendelea kuitekeleza, na wakati sio mrefu sana tutaanza ujenzi wa Stiegler's Gorge kule ambako wataalamu wanasema simenti kubwa zaidi itahitajika. Viwanda tulivyo navyo na ukiangazia uwezo wake vitakidhi, na hatimaye wananchi wasije wakalalamika labda simenti yote kapelekwa huko, wakati unatekeleza pia ujenzi wa standard gauge.
Mpaka sasa hivi ni kwamba kwa viwanda tulivyo navyo vingi vimekuwa vikizalisha chini ya uwezo uliosimikwa, chini ya 50% ya uwezo uliosimikwa. Na ndio maana sasa tunasema kwamba pamoja na jitihada kubwa ya serikali ya kusimamia juu ya ujenzi wa viwanda vingi, tunasema si tu bora kuwa na viwanda vingi, lakini kuwa na viwanda vyenye tija. Kwa hiyo tumebadilisha kabisa mtindo wetu wa kufanya kazi. Mtindo wetu ni kwamba yule mwenye kiwanda anapokuwa ana jambo linalomtatiza, sisi hatumsubiri tena kwa barua. Hatuna nafasi ya kuisubiri tu barua. Akishatufahamisha tunafuatilia, na kama kuna tatizo liko katika eneo jingine tunaenda moja kwa moja, kwa sababu tunasema kwamba kiwanda kile kikishawekezwa sio chake tena, kimeshakuwa ni mali ya taifa, kwa sababu sisi tunamtegemea yeye katika ujenzi mpana wa kiuchumi. Kwa hiyo wizara yetu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wangu Mheshimiwa Charles Mwijage na pamoja na makatibu wakuu wote kwa pamoja tumesema kwamba maneno kidogo, kazi zaidi. Kwa hiyo tutapenda kuona kwamba kiwanda ambacho kilianzishwa kizalishe na kiweze kufikia uwezo wake mkubwa wa kuzalisha kwa kuondoa changamoto zile ambazo zinakabili kile kiwanda. Kwa kufanya hivyo, pengine badala ya kusema unahitaji viwanda 20 vya simenti, wakati hivyo vingine hujafikisha hata labda 50% ya matumizi yake, hakuna haja. Kwa hiyo tunasema kwamba vile vilivyopo vifanye kazi yake vizuri, na hilo ndio ambalo nawaasa wadau wote kuona kwamba pale unapokwama usione ofisi ya waziri kwamba ni sehemu ambayo huwezi kufikia. Kwa sababu kama Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza akaenda kukutana na mwananchi wa hali ya kawaida kabisa, nini sisi mawaziri? Kwa hiyo ni ofisi yao, muda wote tupo tayari kushirikiana nao katika kuondoa hizo changamoto ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Kwa hiyo maana yake kwa sasa mna mkakati wa kuviongeza zaidi viwanda hivi vya saruji ama kuvisaidia zaidi vilivyopo kwanza vifikie hiyo nakisi ya 50% ya uzalishaji?
Tunachosema ni kwamba vilivyopo vizalishe zaidi, lakini na wale wawekezaji ambao wana nia ya kutaka kuendelea kuwekeza Tanzania wajue kwamba bado Tanzania ina nafasi kubwa ya rasilimali zinazowezesha utengenezaji wa saruji, na kama ambavyo inaonekana sasa kuna masoko mengi yanayojitokeza nje ya nchi. Kwa hiyo Tanzania ni mahali pazuri kwa kuwekeza, waje waendelee kuwekeza kwa sababu hali ya hewa ni nzuri, hali ya amani na utulivu ni nzuri, lakini na hata nchi zinazotuzunguka zinakubali kwamba simenti inayozalishwa Tanzania ni simenti bora. Kwa hiyo waje wawekeze, tunafuatilia taratibu zile za viwango kuhakikisha kwamba kila saruji inayozalishwa inafuata viwango vinavyokubalika na kuielezea kabisa kama saruji hii ni ya aina gani. Kuna saruji ambazo pengine zinahitaji kwa ajili ya masuala ya ujenzi wa magorofa, kuna saruji zinazohitajika katika ujenzi wa nyumba za kawaida. Zote hizo zinapatikana Tanzania. Kwa hiyo mimi kwangu nasema tu kwamba tusingependa kuona kiwanda kilichopo Tanzania kinashindwa kufanya kazi zake vizuri. Tunataka kifanye kazi yake vizuri, lakini wakati huo huo tunazidi kuwakaribisha wawekezaji mbalimbali waendelee kuja kuwekeza Tanzania, kwa sababu Tanzania ni mahali pazuri kwa kuwekeza.
Uligusia usema kwamba viwanda vyote ambavyo vikisha kuja kujengwa hapa nchini vinakuwa ni mali ya taifa kwa ajili ya kunufaisha nchi, watu wapate ajira, serikali ipate kodi na kuendelea kutoa huduma kama ambavyo inapaswa. Lakini umekuwa na hii tabia baadhi ya viwanda kwa wakati mmoja unasikia kiwanda A, B na C vimezima mitambo yao kwa ajili ya matengenezo. Mna mkakati gani kuhakikisha kwamba kama kunakuwa kuna uzimaji wa hii mitambo kweni kwa labda wakati A kimezima, B na C na D vyo vinaendelea, hawa wakiwa wamewasha A, B basi ndo anazima, ili kusiwe tena kuna hii shida ambayo inajitokeza?
Kwanza kama nilivyosema, kupitia vile vikao vyetu vya ndani, hiyo ya kuzima pamoja ilionekana kabisa kwamba huu uzimaji haukuwepo aina hiyo. Ilikuwa ni kushindwa kusema wazi kwamba saruji ilikuwa inapelekwa nje ya nchi. Lakini baada ya kuzungumza pamoja, tulielewana kwa lugha zetu, tukaonekana kwamba inaweza ikatokea kwa bahati mbaya kwamba labda pengine mtambo huu umeharibika, unahitaji maintenance mwingine, lakini kama ni katika ile ukarabati wa upangaji, kwa kweli ni jambo ambalo linaweza likafanyika kwa ubora kabisa, kwa kupeana hata taarifa na hata kwa kujua kwamba sasa hivi kama ni huyu anaingia kwenye matengenezo, basi wengine wazalishe zaidi. Sasa kwa hali ya nyuma nadhani kulikuwa hakuna mashirikiano sana, na mwingine anapoona kiwanda fulani kimepatwa tatizo, mwenzake anafurahi. Sasa tunasema usifurahi ukiona jirani yako kiwanda chake kimepatwa tatizo, bali uone kwamba kwa nini mwenzangu amepata tatizo, kwa sababu uwingi, upamoja ndio unaotoa nguvu. Na katika hilo ni kwamba hata wenzetu wengine, kwa mfano Dangote, ambao wao wana uwezo wa kuzalisha mpaka tani 75,000 kwa siku, walikuwa pia wana changamoto ya umeme, lakini kupitia kikao kile tuliweza pia kuzungumza pamoja na tukajua kwamba changamoto ni nini. Bado walikuwa hawajapata uhakika wa namna ya kupata gesi kwa mitambo ile wanayosimika, na tulitatua jambo kama hilo kwa wakati mmoja, na tunajua kwamba sasa Dangote akirudi tena kwenye uzalishaji wake wa kawaida ataweza kuzalisha mpaka tani 180 kwa siku. Kwa hiyo hiyo ni faraja kwetu sisi, na hapo sasa ataweza kuuza ndani ya nchi, lakini pia hata nje ya nchi.
Kwenye hilo la mahitaji ambalo umegusia naibu waziri, kila kiwanda imekuwa na mahitaji yake. Kuna hao wengine ambao bado wanatumia makaa ya mawe, lakini kuna kama Dangote ambao sasa wanataka kutumia gesi. Mna mpango wowote wa kuhakikisha kwamba kunatumika nishati ambayo itawafanya uzalishaji wao uwe chini zaidi? Kwa sababu kama Dangote anasema akitumia gesi atazalisha kwa kiwango cha chini, bei itakuwa rahisi zaidi. Huo mkakati unalenga kuna wenye viwanda vingine ama hadi wenyewe wazalishaji watakapoamua kuomba hilo?
Lengo la serikali ni kuona kwamba kila mzalishaji azalishe kwa kutumia nishati ambayo inapatikana jirani naye, ambayo inapatikana kwa bei nafuu zaidi, au pia kwa kuangalia gharama zile za uzalishaji zimwezeshe kuweza kuzalisha kwa bei nzuri. Kuna mambo mengi sana mazuri ya kujifunza katika nchi hii. Kwa mfano, kwa upande wa Dangote, yeye kwa sababu yuko jirani na upatikanaji wa gesi, yeye kwake gesi itakuwa ni rahisi zaidi. Lakini ukiangalia wengine wanazalisha hata kwa kutumia umeme, kwa kutumia makaa ya mawe. Kwa mfano huyu Lake niliyemtembelea jana, yeye anazalisha karibu megawati 8, 10 kama uwezo wake uliosimikwa, lakini megawati 8 kwa kutumia makaa ya mawe haya ambayo yanasafirishwa kwa ajili ya kwenda kwenye kiwanda chake, na bado anauza katika bei ile ambayo iko kiushindani. Lakini kuna wengine wanatumia huu umeme ambao unazalishwa moja kwa moja na shirika letu la umeme TANESCO. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tunachohamasisha ni kwamba wawekezaji wetu wasijikite katika kutegemea umeme ule tu ambao labda unazalishwa na TANESCO peke yake, kwa sababu hizi rasilimali zipo na wanaweza kuzipata na wakaweza kuzalisha kwa bei nafuu zaidi. Na kwa kufanya hivyo inasaidia hata kupunguza ule ulazima, pengine kama umeme ungekuwa hautoshelezi ule unaozalishwa na TANESCO, kwa wao kuzalisha, ina maana inawezesha sasa kuondokana na swala la mgao. Wakati huo tukiendelea na jitihada hii ambayo tayari imeshakwisha anza ya ujenzi wa umeme wa maji kwa kutumia maji huu wa Stiegler's Gorge, ambao tunategemea kwamba takriban megawati 2100 zitaweza kuzalishwa. Kwa hiyo tunasema tu kwamba unaweza kuzalisha umeme mwingi sana, lakini usiwe na matumizi kwa wakati huu. Tunachosema ni kwamba pata umeme unaostahili kwa bei inayokubalika ili uweze kuzalisha kulingana na mahitaji yako.
Kwa hiyo kwa kikao ambacho mliketi juma moja lililopita, tunaweza tukasema sasa hii tabia ya saruji kuadimika, kupanda bei bila sababu za msingi inaweza ikawa sasa imeshapata mwarobaini.
Mimi niseme kwamba kwa jitihada za pamoja kati ya wizara na hawa wadau wetu wa saruji, naamini tumepata mwarobaini. Na sifa hiyo mimi nasema iwafikie zaidi wao, kwa sababu wao ndio wazalishaji, lakini tulipokaa pamoja Wakaweza kuona kwamba nini kifanyike. Kwa hiyo kwa kweli natoa pongezi kubwa sana kwao, na naona kwamba huo ndio kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa vitendo juu ya ujenzi wa uchumi kupitia viwanda hivi, lakini kuhakikisha kwamba rasilimali inayopatikana nchini mwetu wananchi wanaipata kwa bei nafuu ili waweze kufanya kazi zao vizuri zaidi, ziweze kutoa ajira kubwa zaidi na hivyo kuwezesha mafanikio na tija zaidi kwa wananchi wake.
Mheshimiwa Naibu Waziri, moja ya jambo ambalo jingine Tanzania tumekuwa tukilipitia la misukosuko ya namna hii ni swala pia la sukari. Huku tayari tunaona tuna viwanda vya kutosha. Kwenye sukari naona jitihada zinaongezeka za kuongeza viwanda, lakini bado nakisi ni kubwa mno. Nini sasa ambacho kinaendelea kufanyika ili kuhakikisha kwamba huyu Mtanzania ambaye leo sasa anaanza kuona nuru ya upatikanaji wa saruji ya uhakika aone tena nuru ya namna hiyo katika swala zima la sukari?
Kwenye swala la sukari, hapo kuna sukari za aina mbili. Kuna sukari ya viwandani na kuna sukari hii ya matumizi ya kawaida ambayo kwa ajili ya chai na kadhalika. Niseme tu kwamba kwanza katika jambo kubwa ambalo serikali yetu imelifanya ni kurudi katika utaratibu wa misingi ya ukweli na uwazi, uadilifu katika kile unachokisema ndicho unachokifanya. Sasa kwa upande wa sukari ya viwandani, nafahamu kulikuwa na changamoto kidogo kwamba kwa siku za nyuma tulikuwa tunaona kwamba kila wakati tunasema sukari haitoshi, sukari haitoshi. Lakini wakati huo kulikuwa na sukari ambayo inaingizwa nyingi ya viwandani. Na Tanzania haifanyi kazi peke yake, ni Tanzania pamoja na jirani zetu. Unaweza kukuta kwamba viwanda vyako vya ndani ukaona havikui, ukifikiria ni wewe mwenyewe, kumbe na jirani yako anakuletea labda sukari ambayo inaingia kwenye soko isiyostahili. Kwa hiyo tulichosema ni kwamba tunachokihamasisha kwa wadau wetu kwanza ni uwazi. Uwazi na kujua kwamba wote tuna nia njema ya kuwezesha ujenzi wa uchumi wa viwanda vyetu. Na ndio maana tunachukua hata hatua wakati mwingine za kuzuia uingizaji wa mali au sukari kutoka nje isiyo ya lazima, badala yake kutumia sukari ambayo inazalishwa nchini. Sasa kwa upande wa sukari ya viwandani, kwa baadhi ya wadau kulikuwa na hali ya kutokuwa waaminifu. Hilo lazima nikiri. Kile ambacho alikuwa anakitumia kwenye kiwanda ni tofauti na alichokuwa anakiingiza. Anasema anatumia labda pengine tani kadhaa, kumbe nyingine anaiuza moja kwa moja. Matokeo yake viwanda vya sukari vikawa haviwezi kufanya kazi vizuri. Lakini kulifanyika uhakiki. Baada ya kufanyika uhakiki, wenye viwanda waliweza kujitambulisha kiasi cha sukari wanachotumia, na baada ya kufanya hivyo viwanda vingi vimekuwa sasa vinapata sukari ambayo inaendana na matumizi yao. Ila kuna pengine, nasema pengine baadhi yao walishindwa kusema ukweli kwamba mimi natumia labda tani kadhaa, kwa kuhofia nitaonekana labda nililipa kodi kidogo au nitachajiwa kodi zaidi. Matokeo yake hawakusema Ukweli.
ukweli.
Sasa kule kuto kusema ukweli, inapokuja sasa kwenye udhibiti, unatakiwa uchukue sukari ile ile unayotakiwa kutumia kama ulivyosema, inakuwa ni changamoto. Kwa mimi niseme tu kwamba ni waombe hao wenye viwanda, serikali hii ipo kwa ajili yao. Sema lile ambalo ni la ukweli. Kama unaona kwamba ulisema kidogo, basi kuna mwanya, njoo tuwasiliane. Japo wanaoshughulika zaidi na swala hili ni wenzetu Wizara ya Fedha, lakini tunafanya kazi kwa pamoja ili tuweze kuondoa hizo changamoto ambazo labda zilikuwa ni za kujificha kidogo. Sema tu ukweli, halafu tuweze kuweka mambo yakae vizuri, lakini mahesabu lazima yaende vizuri sawa sawa na kile ambacho unakisema, ili hata kodi uweze kuja kulipa kodi ambayo inastahili. Na kwa upande wa sukari hii ya kawaida ni kwamba kwa viwanda vile ambavyo vinazalisha sukari, tulisema mpe mtoto alelewe na mwenyewe, sio? Kwa sababu wale walikuwa wanalalamika, sisi tunashindwa, viwanda vyetu vinakufa kwa sababu sukari nyingi inaagizwa kutoka nje. Tukasema okay, basi kwenye kuagiza sukari ya ziada nyinyi wenyewe mtahusika katika kuagiza hiyo sukari ya ziada. Kwa hiyo unakuta mpaka sasa hivi ni kwamba kwenye soko hakujawa na shida kubwa ya hiyo sukari. Lakini pia kuna sukari ambayo iko nyingi katika baadhi ya hao wenye viwanda, na wanalalamika sasa kwamba tuna sukari nyingi kuliko ile ambayo tuliagiza. Kisha tunasema wewe ndio tuliokuambia kwamba uagize Kile ambacho huwezi kuzalisha. Sasa uliwezaje kuagiza kiwango kikubwa zaidi wakati tayari umeshazalisha wewe mwenyewe? Kwa hiyo kwa misingi kama hiyo unakuta kwamba hata wao wenyewe katika baadhi ya maeneo hawakuwa pia waaminifu. Anasema mimi nazalisha sana, kumbe na yeye anataka apate fursa ya kuagiza. Unaona? Kwa hiyo unajikuta bado ana mzigo. Lakini wengine wamekuwa hawana uwezo wa kusambaza. Yaani walikuwa hawana wale watu ambao wako kwenye laini ya usambazaji. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba haya mambo yote kadiri tunavyolifahamu hii ni changamoto na tunavyoishughulikia, baada ya muda tutakuja kujua kwamba kumbe sasa msimamo ni huu, utaratibu ni huu, na kila kitu kitazidi kwenda vizuri.
Naam, tumekuwa naye naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Nyasa, Mhandisi Stella Manyanya katika mizani ya wiki hii leo. Tulikuwa tukiangazia swala zima la saruji, lakini pia tukagusia kwa uchache tu swala la sukari ambalo nalo pia ni moja ya mahitaji ya lazima sana ya Watanzania ambao tulio wengi hapa nchini. Na mweza kusikia kile ambacho wizara na serikali kwa ujumla wake wanakifanya kuhakikisha kwamba Mtanzania unaendelea kupata mahitaji yako katika bei ambayo ni inalingana na kile ambacho unakinunua. Nikushukuru sana naibu waziri.
Asante sana.
Na mimi naitwa Nurdin Selemani. Tumekuwa sote katika mizani ya wiki. Tuwashukuru wale wote ambao wamehusika katika uandaaji wa kipindi hiki. Tukutane tena juma lijalo katika kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Kwaheri kwa leo.